Asante sana mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo. Karibu katika uchanganuzi wa siku ya leo ili niendelee kukufahamisha yale ambayo yanaendelea katika taifa letu la Kenya vile tumeweza kuyapokea katika meza yetu ya habari. Ni wazi kwamba siasa za taifa letu la Kenya zinaendelea kuchukua mkondo mwingine. Leo ni siku ya Jumapili, tarehe ni 13 mwezi wa 10 mwaka huu wa 2024. Inadaiwa kwamba Rais wa Kenya William Ruto amewekewa vizuizi kuingia kanisani ili kushiriki na watu wa mlima siku ya leo, na amelazimika tu kuhepa. Kabla niendelee kukufahamisha zaidi, nashukuru kwa kutazama kanda zile ambazo naziweka katika mtandao huu. Be blessed a lot. Na ikiwa unatazama na hauja subscribe, naomba tu kwa unyenyekevu na heshima ukaweze kubonyeza kidude kiko hapa chini cha kusubscribe, na ukimaliza kusubscribe bonyeza kengele kiko hapo kando ili kupata kanda pindi tu tunapoziweka katika mtandao wetu wa Omokenya TV, na sambaza kanda hii kwa group moja ama mbili katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule wa Facebook, na usisahau kutukabidhi a thumbs up, yaani a like. Tuendelee, karibu. Siasa ya Kenya imeonekana kuwa na tofauti kubwa sana, na vile tumepokea habari ni kwamba siku ya leo, siku ya Jumapili, Rais William Ruto alikuwa ahudhurie mkutano wa kanisa moja kule Embu, kanisa la Kianglikana katika chuo cha mafunzo ya walimu cha Kigari, ili kuzungumza na wananchi baada ya kuhudhuria kanisa. Lakini tumefahamishwa kwamba Ruto hatafika katika kanisa hilo. Nitakueleza sababu. Ni wazi kwamba vile wale ambao walikuwa wanamsubiri kumpokea William Ruto katika kanisa la Kianglikana katika chuo cha mafunzo ya walimu cha Kigari, musahau William Ruto hatafika na kuabudu pamoja nanyi. Sasa tunafahamishwa kwamba sasa hatafika kule na amebadilisha. Nataka tuangalie sasa kiuchanganuzi ni kipi kilimfanya William Ruto, kwa sababu hatujaelezewa sababu halisi kwa nini aliamua kuhepa kuhudhuria na kuabudu pamoja katika kanisa la Kianglikana. Point number 1. Kulingana na vile tumeona na kufuatilia haya mambo ni kwamba Rigathi Gachagua ambaye ni naibu rais alikuwa amejipanga kufika katika kanisa hili, naye alikuwa amejipanga vilivyo na waandani wake ili wamsomee wazi. Mbona ameamua kumng'atua mamlakani kupitia mswada ambao ulifikishwa katika bunge la kitaifa, na sasa hivi mswada huo uko katika bunge la seneti. Na unajua ukiwa ikulu, ukiwa rais, unapokea habari mapema. Ndio maana tuko na watu wale ambao wanafanya upelelezi na kujua yale ambayo yanaendelea kwa ground hapa na pale. Ndio maana akasitisha shughuli ya kufika katika kanisa hilo. Point number 2. Maana angesomewa peupe na wandani wa Rigathi Gachagua, na maybe vile ratiba iko, naibu rais angezungumza kabla ya rais kuzungumza. Ingekuwa imefika wakati wa rais kuzungumza, Angeshindwa kujibu maswali ambayo wandani wake wangemsomea. Namba 2, vile inaonekana popularity ama kujulikana kisiasa kwa William Ruto katika Mlima Kenya sasa hivi vitu vile vinaonekana sasa hivi ni ngumu. Hakuna siasa ya Ruto iko na uzito katika Mlima Kenya sasa hivi. Muliona wakati rambirambi za rais zilienda kusomwa na gavana wa kaunti ya Nakuru Susan Kihika, pindi tu alipoanza kusoma na kusema rambirambi hizi ni za William Ruto rais, ground ilikataa. Makelele, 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 ishara tosha kwamba William Ruto amekataliwa Mlima Kenya kwa sababu ya kuondolewa afisini kwa Rigathi Gachagua. Na kuna mbunge mwingine wa Kinangop, na haya alifika katika klabu moja kusherekea, kujivinjari hapa na pale, lakini alitimuliwa mbio, akaambiwa hatutaki Ruto wako hapa, toka uende. Wengi wa wabunge ambao walisupport mswada wa kumng'atua mamlakani Rigathi Gachagua hawapendwi katika eneo la Mlima Kenya. Sasa hivi 2027, ai, wengi wataenda nyumbani. Number 3, chama cha UDA ambacho kinaongozwa na Rais William Ruto sasa hivi hakina umaarufu katika eneo la Mlima Kenya. Wait and see. Wala ambao wataenda kutumia chama hiki watakiona cha mtema kuni, na maji yakimwagika hayazoleki, kumaanisha wataenda nyumbani wengi sana. Ikiwa unataka kuwa mbunge ama mwakilishi wodi, itabidi kabla ya 2027 ubadilishe njia yako, ubadilishe mienendo yako, ubadilishe mawazo yako na fikra, ili wananchi wakupige msasa. Baada ya hapo unaweza bahatika, lakini wale ambao wameonekana kuandama mtoto wao ambaye ni Rigathi Gachagua kuondolewa afisini ni ngumu. The ground is totally hostile for them. Nataka kumaliza nikisema hivi, ndio wana UDA wako mbioni kumng'atua mamlakani Rigathi Gachagua, lakini watakiona malipo ni hapa hapa duniani na yote yataonekana wazi 2027, whether you like it or not. Tusubiri tuone. Kwa mtazamo wangu, hivyo ndivyo nimesema. Ladies and gentlemen, I'm requesting you, if you have not subscribed, consider subscribing to our YouTube channel. Hit the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that you can always continue receiving all notifications. The moment I upload any video clip on this YouTube channel, you'll be notified that Omokenya TV has uploaded a new video clip to watch. Remember to share our content to other WhatsApp groups and even on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Let's meet in the next video. Remember to give us a thumbs up. Bye bye for now.